Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio ya kwanza kuwatch our next episode. Naam, viongozi kutoka Kwale basi wamejitokeza na kuwalaumu wazazi ya kwamba wameachilia watoto wao na malezi wanayopatia watoto wao basi si yale malezi ambayo yanastahili. Naam, habari hii imekuja baada ya kijana wa miaka 14 kupigwa risasi kule upande wa Likoni na pia vijana wa vipanga ambao wamejitokeza hivi karibuni kutoka Kwale, Mombasa na Likoni. Naam, huyu hapa kiongozi kutoka Kwale akiongelea kuhusiana na swala hili na akiwalaumu wazazi na kuwahimiza kuwa waeke malezi bora kwa watoto wao. Tafadhali kabla hujamaliza kutizama video hii basi na kuomba uweze kusubscribe ndio wa kwanza kuangalia video yetu nyingine.
Salamu alaikum. Baadhi yenu mumenitag kuhusiana na hili swala la vipanga, mkawa mnaniuliza waheshimiwa, mnafanya nini kuhusiana na hawa vijana ambao wanakatakata watu mapanga. Lakini mimi mtazamo wangu si tofauti na ule ambao Profesa Boga anachukua ama anaendeleza. Kwa mfano wale ambao wanamfuatilia Profesa Boga, kama mmeona, alisema kwamba hili swala sio swala la viongozi, sio swala la polisi, sio swala la wazazi, sio swala la makanisa ama misikiti, lakini ni swala la jamii yote kwa jumla. Na mimi pia narudia pale pale, lakini kuna kitu ambacho nimenotice, kwa sababu kwa upande wetu sisi viongozi tutaambiwa kwamba kwa sababu watu hawana ajira ndio maana wanajihusisha na maswala ya uhalifu na kukata watu mapanga. Lakini kwa mfano kama yule mtoto ambaye aliuliwa juzi pale Likoni, mtoto wa miaka 14 alikuwa anaenda grade 9. Sasa mimi najiuliza kama kiongozi, kwa mfano kama sisi viongozi ndio tunaambiwa kwamba kuna ukosefu wa ajira inaanguka upande wa viongozi. Lakini mtoto ambaye ana miaka 14 anaenda grade 9 amequalify wapi kupata kazi? Ndio labda awe ana frustration za maisha, awe anajihusisha na masuala ya vipanga. Ukifuatilia huku Kwale County, wale watu wote ambao wanakatakata watu mapanga wanatokezea vijana kama 20 kuanzia miaka 10, 12 kwenda mpaka miaka 16 hapo. Hao vijana mara nyingi umri wao huwa ni huo. Sasa vijana kama wale hata hawajafuzu, hawajafika hata shule ya upili wengine, ama hata kama wako shule ya upili, amefuzu wapi kupata ajira? Hili tena sio swala la viongozi wala sio swala la ukosefu wa ajira. Call a spade a spade. Ni kwamba sisi kama wazazi tumefeli. Lazima tuambiane ukweli. Wazazi tumefeli, tunatetea watoto wetu. Hizi tabia zinaanza ndani ya nyumba tukiwa tunaona hivi, na ni sisi ndio tumechangia. Nataka nitoe tu mfano mzuri. Watoto wetu wa siku hizi, awe ni Muislamu ni Mkristo, hawaendi kanisani wala hawaendi misikitini, wala madrasa zimeachwa hazina watoto. Sunday school zimeachwa hazina watoto. Watoto wameachiwa dunia. Leo disco liko wapi la harusi? Waone wanaenda pale kuzua vurugu. Kesho disco liko wapi? Kesho mpira uko wapi? Watoto waende kule, waende wakasababishe varangati. Lakini hakuna watoto ambao wanafuatilia masuala tena ya dini. Hawana imani ya dini, hawajui tena Mungu. Na ni sisi wazazi, kwa sababu kama wewe mama mwenyewe ama baba mwenyewe, mtoto hajawahi kuona umekalia kwenye mswala unaswali, hajawahi kukuona unasoma hata sura moja katika Qur'ani ama kipengele kimoja kwenye Biblia, unatarajia yule mtoto afate mwongozo wa nani? Kwa hivyo naomba tukubaliane kwamba kuna utovu wa nidhamu ndani ya nyumba zetu, utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Kama wazazi tumeshindwa kumiliki nyumba zetu, kama wazazi tumeshindwa kumiliki watoto wetu ambao tumewazaa sisi wenyewe. Mtoto anaanza tabia ndogo ndogo ndani ya nyumba, pesa zinapotea, vitu vinapotea ndani ya nyumba. Sisi wazazi tunaambiwa kwamba ni mwanao, lakini kwa sababu hatutaki aibu, kwa sababu hatutaki majirani wajue kile kinachoendelea ndani ya nyumba zetu, tunanyamaza. Kwa hivyo mtoto anaona kwamba kumbe niko na protection ndani ya nyumba, naweza nikafanya kile ninachotaka na mama atanyamaza kwa sababu hataki aibu, na baba atanyamaza kwa sababu hataki aibu. Polepole pale ndani ya nyumba, mwisho anatoka anaenda nje kufanya vituko. Unakuja unapatiwa ripoti, anaanza kwa majirani, unateta na majirani, unasema hawampendi mtoto wako.
Unasema majirani wanakuonea wivu, maana wewe umezaa mtoto wa kiume, jirani hana mtoto wa kiume. Unasema majirani wanakuonea wivu, maana wewe wazaa, jirani hazai. Sisi wazazi, hususan sisi kina mama, kwa sababu tuna neno letu, tuna jambo letu wenyewe huwa tunalitia hapa rohoni kwamba yani mtoto wako yani akiguswa, wasema kwamba ukigusa mwanangu umenigusa na mimi, lakini ameguswa na nini? Unasaidiwa, watu wanakuambia kwamba kuna ni jambo ambalo linaendelea juu ya mwanao, badala uzame chini kama mzazi uchunguze hili neno, uangalie, je, kuna ukweli ndani yake? Je, ni kweli? Nitafanya nini? Itisha msaada, ita wale watu ambao wanajua kwamba huyu mtoto wakimzungumzia atasikia. Lakini zaidi ya yote, kama vile ambavyo nimetangulia kusema awali kwenye video yangu ya kwanza, lazima watoto wetu tuwapeleke makanisani, tupeleke watoto misikitini, watoto wamjue Mungu, watoto wawe na hofu ya Mungu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumkanya mtoto zaidi isipokuwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Hata sisi wazazi kama hatuna hofu ya Mwenyezi Mungu hatufiki mahali, hakuna mahali tunaenda. Sasa wewe huwezi kuzaa mtoto alafu mwachie dunia, kwa sababu na sisi kina mama siku hizi na kina mababa hatuna hata time na hawa watoto, hatuwajui watoto wetu kabisa. Ukiamka asubuhi umaka na mashughuli, waambia sijui kuna harusi ya nani, sijui kuna wataka mwenyewe ukuonyeshe mishono. Huwa anasema sana haya maneno, sijui kama watu huwa wanayatilia manani, lakini kujipa shughuli nyingi, umejitwika dunia mzazi, wataka utembee kile utakaposikia kuna harusi. Huna time na watoto wako, huwezi kujua watoto wako.